Ripoti kutoka vyanzo vya ndani vya wekundu wa Msimbazi, klabu ya soka ya Simba, zinaeleza kwamba uongozi wa klabu ya soka ya Simba umeshindwa kuwalipa posho za wachezaji iliyowaahidi wakifanikiwa kuingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Taarifa hii inaweza ikakushangaza, lakini ukweli ulio wazi ni kwamba kwa mujibu wa taarifa kutokea vyanzo vya ndani vya Simba zinaweka wazi kuwa wachezaji wa Simba hawajalipwa pesa zao ambazo waliahidiwa kama wataingia hatua ya makundi katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika hadi hivi sasa. Wachezaji wamekuwa wakiuliza mara kwa mara pesa zao, lakini hadi leo wanapewa ahadi zisizotimia. Waliambiwa watapewa baada ya mechi yao na Yanga ya ligi kuu, lakini hawajapewa bado hizo ahadi ambazo zilikuwepo. Hii ni taswira ambayo sio nzuri kwa timu kubwa kama Simba inayotaka kufikia level za National Ahly na nyingine kubwa zaidi ya Afrika na hata nje ya mipaka ya Afrika. And by the way, hizi taarifa zinakuja wakati kukiweko na taarifa pia ya Simba kumekuwa na vibweka sana. Sijui kwa nini. Sakata la moto lililopo ni wanachama kuendelea kumpiga vita mtendaji mkuu wa Simba wakidai hashauriki na akitumia maamuzi yake kuendelesha au kuendesha timu katika mazingira ambayo yeye anaona yatamnufaisha zaidi mwekezaji. Katika kikao kizito kilichofanyika wiki hii maeneo ya Masaki kilizua maswali mengi juu ya matumizi ya pesa yanayoonekana kuwa na mzozo mkali zaidi ndani ya klabu ya Simba. Lakini kwingineko, rais wa heshima wa timu hiyo bado amekuwa upande wa mtendaji mkuu, huku akitishia kuwaachia timu wanachama kama wataendelea kupingana na mtendaji mkuu ambaye ni Barbara Gonzalez. Sijui tunaelewana. Kwa hiyo Mohamed Hassan Gulam Dewji anatengeneza mazingira ya kuhakikisha Barbara Gonzalez anaendelea kuwa salama kwenye eneo lake ndani ya klabu ya Simba. Wakati huo huo, wajumbe ama viongozi, kuna baadhi yao hawataki kumuona akiendelea kuwepo Simba kwa kile ambacho kinatajwa kwamba wao hawafurahii uwepo wake ndani ya klabu ya Simba. So taarifa za ndani kutoka katika klabu ya Simba zinadai wachezaji hawajalipwa bonasi zao walizoahidiwa na viongozi endapo wangefanikiwa kuingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika, na hawajajua zitalipwa lini. So hii ni update kubwa zaidi ambayo inatoka pale mitaa ya Msimbazi jijini Dar es Salaam. Na kumbe wachezaji bado wanadai pesa zao bana, wanadai mzigo kama ambavyo ripoti zilikuwa zikizungumza. And zimekuwepo taarifa ambazo hazijathibitishwa kwamba Bwana Mohamed Hassan Gulam Abbas Dewji ni kama amesusia hivi kutoa fedha kwa ajili ya kuweza kuisaidia timu kwenye masuala ya usajili na kuendesha baadhi ya mambo ambayo yamekuwa yakionekana kwenye timu ya soka ya Simba. And bad news, hizi taarifa zinakuja kuthibitishwa na ripoti mbalimbali kama hizi ambazo zinazungumza kwamba Simba katika kikosi chao kuna mambo ambayo hayako sawa, ikiwemo na swala ya taarifa ya wachezaji wa Simba kutokulipwa pesa zao ambazo waliahidiwa kama wataingia hatua ya makundi katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika, na walifanikiwa kuingia. So hii ni update kubwa zaidi ambayo inatokea Simba na nimekupa nafasi ya kufahamisha kupitia hapa kwenye YouTube. Una maoni gani? Drop comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe.